Hili la kwanza ninawapongeza sana kwa sababu mikopo yenu mnatoa kwa riba iliyo nafuu, na ndio maana wakulima na wafugaji wanaweza kupiga hatua katika zile kazi zao wanazozifanya, kwa sababu mikopo hii ikiwa na riba ya juu haimsaidii mkulima. Anakuwa anajikuta kwamba analima, lakini ile pesa yote anayoipata inakuwa kwake yeye haina tija, na hii ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Sasa ile maendeleo ni maendeleo ya kilimo, ni pamoja na yule mkulima, lakini pia ni maendeleo ya wafugaji pamoja na yule anayefuga. Sio tu tuone ufugaji huko juu, nyama inapatikana, ng'ombe wako wengi, maziwa yako kwa wingi, na kwa hivyo lishe imeboreshwa. Hapana, ni pamoja na kuboresha maisha ya yule ambaye anajishughulisha na kilimo ama na ufugaji. Na hapa ninawapongeza kipekee kwa sababu kitendo cha kuweza kutoa mikopo ambayo ni ya riba nafuu ni hatua kubwa sana mmeifikia. Na pongezi hizi kwa upande mwingine, kwa sababu mmefanya jambo la maana sana kwa kusikiliza agizo la Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, la kushusha riba kwenye mikopo. Sasa kwa kushusha riba kwenye mikopo ya kilimo na ufugaji ni hatua kubwa sana. Na mimi naamini hapo mliposema mmeanzia kwenye 9 na sasa mnaelekea kwenye 8, naamini wale watakao kuwa wanakuja kipindi hiki watakuwa wanapata kwa asilimia 8. Kwa hiyo nawatakia kila laheri katika hilo. Hii sehemu ya pili ya kuwasikiliza wale wakopaji na kutazama changamoto wanazozipitia na hivyo kuangalia namna bora ya urejeshaji wa mikopo ni jambo kubwa na lazima tuwapongeze, kwa sababu tunafahamu kilimo chetu na tunafurahi, nitaizungumzia baadaye mipango mbalimbali ya serikali, lakini kwa sasa kilimo chetu kinategemea sana hali ya hewa. Hali ya hewa ikibadilika tu kidogo na mambo yanakuwa hayako sawa. Na pale mambo yanapokuwa hayako sawa na huyu mkulima amekopa na anajua mkopo wake lazima alipe na anajua lazima alipe ndani ya kipindi fulani, la sivyo ile riba inaendelea kuwa kubwa sana mpaka inakuwa mikopo hailipiki, kwa hatua ambayo ushahidi umetoka hapa ndani. Maana ningekuwa nimekusikiliza mwenyewe ningesema hili sina hakika sana, maana benki huwa zinakuja saa ile ya kudai. Lakini nimesikia hapa ushuhuda kutoka kwa mkulima anayetoka hapa Dodoma, ameeleza mwenyewe kwamba walipoanza, na ni mara ya kwanza kabisa, sio kwamba walikuwa katikati ya mkopo, ndo mwanzo kabisa, lakini wamekopa, wamepata changamoto. Benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo mmekaa nao, mmesikilizana na wao, wana amani kwamba tunaweza kuendelea na kilimo na benki haitakuja kuchukua vitu vyetu na benki haitakuja kuuza mashamba sasa tulionayo, na kikundi chetu kikasambaratika. Kwa hiyo ninawapongeza sana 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 kwa hatua hiyo muhimu kwa ajili ya maendeleo ya kilimo chetu. Sasa nilisema hili lingine nitalizungumza baadaye, na sasa nianze kulisema. Hizi pongezi zinazokuja kwa benki yetu hii ya Maendeleo ya Kilimo. Ninashukuru kwamba umesema vyema mkurugenzi wetu kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia amewekeza pesa. Sasa kwa takwimu zilizotajwa hapa lazima tuseme amewekeza pesa nyingi, pamoja na kwamba mahitaji bado ni makubwa, lakini tukubaliane kwamba amewekeza pesa nyingi. Sasa katika hizo pesa nyingi alizowekeza jana kule kwenye mashamba makubwa ambayo vijana na wanawake jana walikuwa, Mheshimiwa Rais alikuwa anazindua. Baadhi yetu tulipata nafasi ya kushuhudia kile ambacho kinafanyika pale. Nia ya serikali ni njema kwenye mapinduzi ya kilimo, lakini pia benki yetu ya kilimo ilianza mapema kabla ya hii programu ambayo imezinduliwa jana ya wanawake na vijana. Ni dhahiri mchango wa benki hii tangu ianze, umeeleza hapa mlikuwa mmepata kiasi cha bilioni 60. Mheshimiwa Rais akaingia madarakani akawapa zaidi ya bilioni 200 na akawatafutia pesa nyingine huko Ufaransa, umesema mamilioni ya pesa. Ni hatua zinapigwa kwa haraka, Na katika kipindi hiki tulikuwa katika ama bado tunaendelea mwezi huu tukisherekea miaka 2 ya Mheshimiwa Rais madarakani. Sasa eneo la kilimo ni mojawapo ya maeneo ambayo amefanya vizuri katika kipindi chake cha miaka 2. Pamoja na changamoto zilizopo, lakini lazima tutambue kile ambacho kimeshafanyika. Kwa hivyo hizi hatua za yeye mwenyewe kuleta pesa kwenye benki hii, lakini pia kutafuta wadau ili benki hii iweze kuwa na pesa za kuwakopesha wakulima na wafugaji ni hatua kubwa sana. Sasa huu mradi ambao sio mradi, program ambayo imezinduliwa jana ya kwa ajili ya vijana na wanawake kwenye maendeleo ya kilimo na kuangalia mchango wao wanaoweza kutoa katika mapinduzi ya kilimo. Ni pesa nyingi zimewekezwa kwenye miundombinu. Lakini kama pesa nyingi zimewekezwa kwenye miundombinu na benki yetu ya maendeleo ya kilimo ikiwepo, mmefanya vizuri kwa sababu na mimi nimetazama tazama huko na nyinyi mchango wenu ni mkubwa. Zile pesa alizozileta Mheshimiwa Rais kwenye benki hii zinaenda kuwanufaisha na hawa vijana na wanawake ambao wako kwenye mpango huu. Hilo ni jambo zuri sana kwa sababu maana yake kama taifa tunaenda kwa pamoja. Yaani benki yetu ya maendeleo ya kilimo haijakaa pembeni ikasema bwana, kwenye mpango huu sisi kidogo, hebu naendeni nao, sisi tunaendelea huku. Lakini mmeona kwa sababu ni maendeleo kwenye kilimo na nyinyi ni benki ambao ndio kazi yake hasa, mmekaa mstari wa mbele na ninyi mmechangia kwenye hii program ya Building a Better Tomorrow. Sijui itabidi tuitafutie Kiswahili chake, lakini naona Kiingereza kimekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo tuitafutie Kiswahili chake ili tunapozungumza na sisi wale wa kutoka Mbeya tuwe tumeelewana vizuri. Naona Dodoma watu wa Nyota wamesema hapa kigogo ni congratulations, may God bless you. Sasa hicho ndo kigogo. Sasa hichi kigogo hiki kinaweza kisieleweke maeneo mengine, kwa hiyo tutatafuta neno zuri. Kwa hivyo niwapongeze tena kwa kuingia nanyi kwenye mpango huu madhubuti kabisa wa serikali wa kuhakikisha vijana wanapata ajira, wanawake wanapata ajira, lakini wanachangia katika maendeleo ya kilimo ya nchi hii. Na katika kuchangia maendeleo ya kilimo ni dhahiri sisi kama nchi tutafika mahali tujitosheleze kwa chakula. Tukishajitosheleza tuwasaidie wanaohitaji msaada. Kama sasa hivi tuko bize Malawi, wana changamoto zao, kwa hiyo sisi tuwasaidie, lakini pia tuweze kuilisha Afrika, lakini pia tuilishe dunia. Na hayo yalielezwa vizuri sana na Mheshimiwa Rais jana. Lazima na sisi kwenye ile meza huko duniani, na sisi pale mali zetu ziwepo zinazotokana na kilimo, zinazotokana na ufugaji. Na mimi naamini kwa muunganiko huu ambao TADB mmeonesha katika programu hii, bila shaka mtaendelea kufanya hivyo, na tunaamini kwa sababu hawa ambao mlianza nao kabla mnaendelea nao, na wale wengine ambao ndio wanaanza nao mnaanza nao, na hata mpango huu ambao tunazindua leo hapa ambao ni mpango bora kabisa katika kuunga mkono juhudi hizo hizo za kwenda pamoja kwenye maendeleo ya kilimo, ni jambo la heri, na mimi ninawapongeza kipekee sana. Sasa katika mpango ule ambao umezinduliwa jana, taarifa nilizonazo ni kwamba ninyi mmefadhili ununuzi wa zana na vitendea kazi vya kwenye kilimo. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Na hili linaendana na hili tunalolifanya leo, kwa sababu hapa jamani, mmesikia hili neno ufadhili. Ufadhili maana yake wale watu hawatadaiwa, lakini mchango wao unatazamiwa. Mambo yatakapokuwa yamekaa sawa, watalipa kodi ambayo itatufaidisha Watanzania wote. Na kwa hivyo mchango wa benki yetu ya maendeleo ya kilimo utakuwa dhahiri zaidi. Na wakati mwingine mimi sawa ni spika, lakini wakati mwingine wabunge huwa tunataka kujua taasisi hizi hasa za serikali zina mchango gani. Sasa wakati mwingine mchango lazima uwe kwenye makaratasi, yani kwamba benki yako imetoa mkopo kiasi gani, ikaleta riba kiasi gani, imesaidia watu wangapi, wangapi wamepata mikopo.
Ni muhimu sana tukafika mahali kama benki sasa, na hapa mjiandae mapema. Kwa maana ipi? Mchango huu mliotoa sio tu mchango unaweka pale kwamba kitakwimu sasa unaweka katika ufadhili wetu tulifadhili zana za kilimo kwenye mpango huu wa BBT tulifadhili pengine bilioni kadhaa. Ule mchango unaendelea mbele. Unaendelea mbele kwa sababu sawa umeshanunua hivi vifaa, hawa watu wanafaidika wao wenyewe, wanapata maendeleo binafsi, lakini taifa letu litakusanya kodi, lakini pia taifa letu litapata utoshelevu wa chakula, na wewe unaweka mchango wako ule unakuwa ni endelevu. Ukiishia tu mahali utasema sasa mchango wa tangu mwaka juzi unausoma mpaka leo kwenye vitabu. Lakini lazima mchango wako uoneshe kwamba ni endelevu. Na mimi nasema hapa kwa sababu ninauona kwamba ni endelevu, kwa sababu hawa vijana ambao kwa awamu ya kwanza ni vijana 812, ni dhahiri kwamba watatoa mchango mkubwa katika maeneo mbalimbali watakayoenda kufanya hizo kazi. Na wao sawa watalima, wanaweza wasiuze wao. Hapa tumesikia jamani, kuna wafanyabiashara, sio lazima wauze wao. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wao wamelima, amekuja mtu kanunua, yeye anapeleka sokoni, kwa hivyo na yeye amepata biashara. Kwa kila mmoja kwa sehemu yake anakuwa amesaidiwa katika maendeleo yale ya kwake binafsi, lakini pia kuliletea taifa letu maendeleo. Kwa hivyo ninavyowapa hizi pongezi ni maalum kabisa na ni katika muktadha huo kwamba mchango huu hautaishia tu kwenye kufadhili hizi zana na vitendea kazi vya kilimo, lakini unaenda mbali kuwaletea maendeleo wananchi, kila mmoja binafsi. Ndugu zangu, sote tunafahamu pamoja na haya yote niliyoyasema hapa, tunafahamu kwamba kwa sasa taifa letu mahali lilipo ni kwamba sekta ya kilimo inachangia robo ya pato la taifa, na pia sekta ya kilimo inatoa robo tatu ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi. Kwa hivyo tunavyosema fedha za kigeni na nini, sehemu yake hapo kuna mchango wa wakulima, kuna mchango wa wafugaji. Lakini sasa katika ule mchango wa wakulima na wafugaji upo pia mchango wa benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Kwa nini? Kwa sababu yale mazao yanayozalishwa na wale watu ambao wamekopeshwa na benki hii na TADB inakuwa na mchango wake katika mazingira hayo. Kwa hiyo pamoja na changamoto ambazo bado zipo, lakini mchango huu ni mkubwa sana. Pia sekta ya kilimo ni chanzo cha chakula na usalama wa chakula kwa nchi yetu. Kwa sababu mnafahamu huwa tunapata changamoto hapa na pale, japokuwa hivi karibuni Mheshimiwa Rais amezifanyia kazi kwa hatua mbalimbali alizozichukua, ikiwa ni pamoja na kuipatia fedha TADB. Lakini ni muhimu sana kwa nchi yetu kuwa na usalama wa chakula ili tusifike mahali ambapo sisi tunakuwa hatuna chakula, alafu watu chakula pengine kinakuwa kimepanda sana bei, alafu serikali inashindwa kufanya chochote. Kwa hivyo mchango wa benki hii ni wa muhimu sana kuhakikisha chakula kipo cha kujitosheleza. Na ndio maana hapa nchini mnaweza kuwa mmewasikia watu kutoka baadhi ya maeneo ambako chakula kilikuwa kimeshapanda sana bei. Serikali imefungua maghala yake ikapeleka huko chakula kikauzwa kwa bei ambayo ni nafuu kwa wananchi. Kwa muktadha huo, kwa benki yetu kuendelea kutia bidii kuwapa mikopo ya bei ya riba nafuu wananchi, ni kwamba unalifanya taifa letu liwe na chakula cha kutosha. Kwa nini? Ukimkopesha mtu analima kilimo chenye tija, na kwa hivyo atavuna zaidi ya vile alivyokuwa anavuna zamani. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini pia sote tunafahamu kwamba sekta ya kilimo inachangia utoaji wa fursa ya ajira kwa zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania. Na sasa watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini tunazungumza sana kuhusu vijana na wanawake? Ni kwa sababu wanawake wengi walioko vijijini wamejiajiri kwenye kilimo. Na kwa hivyo lazima tuwatazame kwa sura hiyo. Sio kwamba wanaume hawalimi, wanaume wanalima, lakini mashamba yao ni yale ambayo ni ya kibiashara tayari, kwa hivyo wako vizuri. Sasa tunataka tufike mahali ambapo na wanawake nao tuwasogeze waanze kulima kilimo cha kibiashara na waanze kufuga kibiashara. Sasa ili wafike hapo lazima tuwasogeze. Kwa Kwa hiyo hizi programu zimewekwa maalum kwa ajili hiyo. Lakini kwa upande wa vijana ni vivyo hivyo. Tunafahamu vijana wengi wanamaliza shule, na mimi nimpongeze sana binti yangu hapo kutoka Arusha. Nikimuita binti yangu anaweza kujiuliza hivyo anaweza kuwa mama au anaweza kuwa dada. Lakini kwa nilivyomuona kwa umri wake na anaweza kuwa mwanangu. Kwa hiyo nimpongeze binti yangu. Na nyinyi mmemsikia yeye amesoma, ana degree inaitwa ya umahiri. Lakini yuko anafuga kuku. Sio kwamba kufuga kuku sasa jamani ni kwa sababu amekosa kila kitu akaona sasa ngoja niende tu kwenye kuku. Yeye kaamua kuwa mfugaji wa kuku. Na nafikiri lile lilosemwa hapa kwamba ni muhimu kuendelea kuzungumza na vijana ni kweli, ni muhimu sana. Yaani mtu asione kwamba anaenda kwenye kilimo kwa kuwa nimekosa sehemu zingine zote. Aone kwamba anaenda kwenye kilimo, moja, nimejua kilimo kina tija hii na hii na hii. Hata kama wala usimsubirie mtu anayesema sijui hii ndio ndicho ninachokipenda. Sijui passion ni kupenda. Sasa hii ndio passion yangu. Inaweza kuwa sio passion yako, lakini ukishajua hicho kinachofanyika kina tija, unaingia na wewe unafanya. Kwa hivyo lazima tunapofika mahali kama hapa, unatafuta la kujifunza. Unatafuta la kujifunza. Kama unaona eneo lako biashara ya kuku inalipa, fuga kuku. Kama unaona eneo lako maziwa ndo yako vizuri, fuga ng'ombe. Usiseme nafuga kuku hata maeneo ambayo kila mtu kuku nyumbani kwake ana kuku, na kwa hivyo yale makampuni pengine yaliyo karibu hapo hawatumii sana kuku, labda watu wameamua kula mboga za majani. Ukasema nilisikia kule kuku 4,000 sasa amefika 12, mimi ngoja nianze na kuku. Sasa mwenzako anafuga kuku, wewe fuga kitu kingine, hata sungura basi. Maana pia Watanzania tuna mtindo fulani hivi, mtu akishaona kwa jirani kumepandwa mchicha, basi na yeye anataka kupanda mchicha. We panda mboga nyingine ili mchicha ule, mtu akishachoka kula mchicha atakula figiri, panda figiri. Usiseme hawa watu bwana wana huku wananunua sana mchicha kwa fulani, kwa hivyo na mimi nilime mchicha. Yani hii mifano inayotolewa hapa inatolewa kwamba tujifunze, yani kwamba tuangalie fursa katika maeneo yetu. Kwa Arusha ni dhahiri wanahitaji kuku wengi, kule watalii wengi, mahoteli mengi, yani kila kitu ni kingi. Sasa anasema hivyo kwa sababu hapa vijana wa Mbeya wasije wakatoka na mawazo na wao wanataka kufuga kuku kila mtu. Ila si kwamba kule kuku hawahitajiki, najaribu tu kuonyesha hiyo tofauti, tofauti. Na mahali kwingine huwa anatoa mifano ile midogo kabisa. Ukiona jirani anapika mandazi, wewe pika chapati. Usiseme mandazi ya fulani anatoka na wewe unataka kupika mandazi. Labda kama mandazi yako utaongeza vya ziada ili watu wahame kule waje kwako. Sasa hapo napo tutaanza yale mambo yetu kwamba mbona wateja wangu wamehamia kwa fulani, kumbe mwenzako kuna mambo kaongeza kwenye hilo andazi. Kwa hiyo tujitahidi, tujitahidi. Ama ukiona yeye anafuga kuku wa kisasa, unaweza ukafuga wa kienyeji, lakini tusiwe na yale mawazo yani kwamba anachofanya huyu lazima na mimi nifanye. Isipokuwa uwe mbunifu katika maeneo yako yanayokuzunguka, mazingira yako ni kitu gani unaweza kufanya. Kwa hiyo mazingira hayo, mchango wa kilimo ni mkubwa sana katika sekta ya ajira. Na kwa hivyo benki yetu ya maendeleo ya kilimo, lile neno maendeleo nimeshalieleza hapo nyuma, japokuwa lina maana kwa kweli ya kuendeleza kilimo, lakini nishasema kwamba tunaposema kuendeleza kilimo sio maendeleo ya kilimo pekee, ni maendeleo ya kilimo pamoja na mkulima, ni maendeleo ya ufugaji pamoja na yule mfugaji, lazima apige hatua. Na sisi sote tulioko humu ndani leo tumemsikia yule mmoja ameeleza, au mimi peke yangu ndo nilikuwa naangalia? Si tumeangalia wote jamani. Tumeona nyumba ile ya namna fulani, sasa amejenga nyingine. Nyumbani pale pamependeza. Kwa hiyo namna ile mtu akisema nilikopa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, unasema ngoja nikajifunze. Lakini sasa akisema nilikopa Benki ya Kilimo alafu hali yake mbaya kuliko yako, unasema sasa hapa mtihani. Na mimi nilikuwa namsikiliza sana mfugaji wa kuku kutoka Arusha. Tunaona amepiga suti hatari humu ndani. Humu ndani anaweza kuwa ameshindwa tu labda na mkurugenzi mtendaji wa TADB. Nimemwona na wengine kapiga suti pale. Kwa hiyo hao watatu wanaweza kuwa wanatuwakilisha humu ndani. Sasa huyo ni mfugaji wa kuku, lakini kapiga suti kuashiria kwamba hajaenda kwa fundi Michael kama mimi. Kwa hiyo Ukimsikiliza kile anachokisema unapata picha kwamba hata mimi kumbe kuna siku nitamiliki suti, si ndio? Sasa maana hapo umemuona na suti, hajasema hapo nyumbani kwake na nini, na mimi sijamuuliza nywele kasuka shilingi ngapi, sijamuuliza wala sijamuuliza viatu vyake, maana navyo nimeviona. Nilikuwa naangalia mambo mengi, nilikuwa naangalia mambo mengi hapa mbele. Kwa hiyo mtu kama huyo akija kueleza mambo unamtazama, alafu unampigia zile hesabu alafu unajua hata mimi kule nitafanya nini, nitafika. Kwa hiyo na wewe unatia bidii katika kile unachokifanya. Kwa hivyo niwapongeze sana. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya programu maalum ya mikopo ya kilimo kwa wanawake na vijana. Jana Mheshimiwa Rais alizindua programu maalum ya mashamba makubwa kwa vijana na wanawake. Leo hapa tunasikia habari za mikopo kwa vijana na wanawake. Jambo hili ni la muhimu sana, na mimi ninawapongeza tena kwa mara nyingine benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo, kwa sababu mmetazama na nyinyi vile vile, kama nilivyokuwa nasema, na nyinyi mmetazama fursa, kwa sababu kama vijana na wanawake wanapewa haya mashamba makubwa na serikali, haya mashamba kila mmoja wa wale wanawake na vijana watakaoingia kwenye programu hiyo wanakabidhiwa hati ya yale maeneo ambayo wamepewa kwa ajili ya kilimo. Kwa jana kilichozinduliwa pale ni kwamba mashamba yale wanaopewa yameshasafishwa, yameshawekewa miundombinu na kila kitu kwa kweli kiko pale, na baadhi ya hivyo vitu ndio ambavyo benki yetu imeshatoa. Sasa hii programu ambayo inazinduliwa leo ya mikopo kwa vijana na wanawake, manake wale ambao wako tayari kwenye hayo mashamba makubwa wameshapewa, viko vitu vingine watavihitaji kwa ajili ya kuendeleza yale mashamba. Maana baada ya kupewa sio kwamba sasa serikali itaendelea kuwepo hapo ihakikishe hiki, ihakikishe dawa ya hawa sijui nini vinaitwa viuatilifu na vitu kama hivyo, lazima na wao wafanye hiyo kazi. Kwa hiyo huu mpango ambao unazinduliwa leo hapa, niwapongeze sana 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 benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo kwa kuiona hiyo fursa, pamoja na kwamba hii benki ni kama inatoa huduma, lakini kwa kuiona hiyo fursa kwamba Mheshimiwa Rais amezindua huu mpango kwa ajili ya mashamba kwa ajili ya vijana na wanawake, na kwa hivyo na nyinyi mko tayari sasa kutoa mikopo kwa hawa ambao tunafikiri kwamba katika hali ya kawaida huko nyuma tungeweza kusema ni watu ambao hawakopesheki. Kwa hivyo ukiwaambia jiajirini kwenye kilimo wanakushangaa, tujiajiri kwenye kilimo, jembe lenyewe sina, hata kama ni la mkono sina, hasa najiajiri vipi? Sasa nyinyi mnatoa hiyo fursa ya kuunganisha nguvu na ile hatua ambayo serikali imefikia, pamoja na kwamba na ninyi ni sehemu ya wafadhili, sasa mnatoa mwanya zaidi wa wale watu kukimbiza maendeleo kwenye kilimo, kwa sababu yale mahitaji yao ya ziada wanapo sasa mahali pa kwenda. Kwa hiyo ninawapongeza sana benki yetu hii ya kilimo, ya Maendeleo ya Kilimo, kwa kusikiliza kwanza na kumuelewa Mheshimiwa Rais alichokisema jana pale, kwa sababu alisema hii miundombinu lazima iendelezwe na lazima iwe endelevu. Sasa kuendeleza na kuifanya iwe endelevu, lazima hawa wakulima waweze kupata pesa. Na kilimo mimi mwenyewe nisiseme tu, mimi sio mkulima, lakini najua kilimo sio unalima leo kesho unavuna nyanya jamani. Unalima leo inakuchukua muda kidogo, kuna kupulizia, wadudu wakija hapo, alafu mavuno yanakuja baada ya muda kidogo. Sasa katika hizo hatua lazima wale wakulima ambao wamepewa hayo mashamba waweze kujihudumia. Katika hayo mazingira, benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo ndio inakuja na hii programu maalum kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini sasa sio kwamba hizi pesa, nimewapongeza sana hapa kwa sababu pesa zilizotengwa kwenye hili eneo sio tu kwa ajili ya wale ambao wako kwenye ile programu maalum ambayo imezinduliwa jana, ni kwa ajili ya wananchi wote. Kwa hiyo ninawapongeza sana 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 kwamba sasa vijana na wanawake ambao tungeweza kusema hawakopesheki, sasa mmewafungulia mlango ambao wanaweza kukopa tena kwa riba nafuu kabisa. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana kwa hii asilimia 8 ambayo mmeitangaza leo hapa, na ni dhahiri mnaunga mkono kwa dhati kabisa juhudi Za Mheshimiwa Rais za mapinduzi ya kilimo. Sasa pia tunafahamu kwamba siku ya leo ndo tunazindua hii programu, na hapa ameeleza kuhusu hawa ambao wataanza, hawa ambao watapewa milioni 50. Nadhani ile ile tena TADB inapita katika miguu ile ile ambayo Mheshimiwa Rais ameshapiga hatua, kwa sababu hawa watu ambao mpango wao umezinduliwa jana wa kupewa hayo mashamba na vitendea kazi, na ninyi leo mnasema sawa, tumefahamu kwamba kwenye kilimo kuna watu pamoja na kwamba tumepiga hatua, lakini hawakopesheki. Tuwape mahali pa kuanzia, tuone namna watakavyokwenda, alafu tutawafikia wengi zaidi. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana kwa hii hatua ya kutoa milioni 50 kwa ajili ya hawa vijana na kina mama ili waanze, na wale ambao tunavyosema waanze ni tofauti kidogo na wao wengine ambao wanaenda kwenye mashamba mapya. Hawa ni wale ambao tayari wako kwenye kilimo lakini hawapigi hatua. Kwa hiyo Benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo inawapa hatua ili wafike mahali na wao warejee kwenye benki yetu na wapate huo mkopo wa asilimia 8. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na ni jambo kubwa sana, kwa sababu hili linaenda kwa wananchi wote, kwa maana ya vijana na wanawake.